Zile ni Silent Ocean, Kansela Salah. Kwa hiyo ukimwangalia Jumanne boss au CEO mkurugenzi wa Jema Auto na mkurugenzi wa Silent Ocean ni hivi. Yaani wako vizuri sana. Nimekula raha na leo kaniambia mmoja kati ya mabosi anakuja kunichukua, kiongozi bwana. Mmoja kati ya mabosi ambao amekuja kunichukua kunipokea, huyu ndo kaachiwa ofisi hapa Dar es Salaam. Huyu ndo Jema Auto mwenyewe. Baba, umekuja kunichukua na gari gani?
Escalade.
Umesikia?
Escalade.
Escalade. Eh bana, wanajuaga ni uongo.
Hiyo Jema inauzwa milioni ngapi hiyo? Escalade.
Unazungumzia bei, unataka tuzungumzie hapa bei ya Escalade. Wewe unafikiri hizo za nini za kukorokoro? Hii ni new model. Bana, naomba sukuma mabegi twende kwenye Escalade. Twende kwenye Escalade. Tuelekeze. Ukugoba twende. Twende! Sisi tukiongea hatubahatishi. Escalade nadhani nimeiona hii hapa.
Nimekuja kufuata Baba Levo.
Mpya kabisa, bado ndo kwanza imetoka, ndo kwanza na vumbi zake umeona? Mpya. Imepaki tu pale uwani, imekaa haina kazi. Tajiri Jeffo kasema Baba Levo nendeni kwa kazi uliyoifanya Japan. Jema Auto inakupa mamlaka ya kutembelea Escalade miezi mitatu. Sasa unakuuliza, oh Baba Levo utaiuza, uuze Escalade utamuuzia nani? Kuna mtu anaweza kununua hii? Hayupo. So all in all, kwa pamoja tuseme mama ana deni, kwa pamoja tuseme Jema Auto kwa kila Mtanzania. Mtanzania I'm here from Japan. Baba Vingoje, kama mheshimiwa mbunge fulani hivi.
Msisogee mbele sasa.
Sogeni basi, sogeni basi. Ni sasa
Jamani, mama hana deni huko Japani, wanamkubali vibaya mno. Dr. Samia Suluhu Hassan, Japani. Twendeni nje tukaongelee nje. Tajiri vipi? Jema Auto. Jamani, msiwe na wasiwasi. Let's go.